Wananchi wa Makamwa wanasema tangu enzi za mababu anapoonekana mnyama huyo, basi mila na desturi zao ni ishara ya kupata ubashiri wa mvua na mavuno kwa siku zijazo.
Tutabirie vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mvua ya mwaka unaokuja itakuwa kubwa. Kama ikiwa kubwa, basi sisi vijana tupambane na kilimo.
Naona ajabu, naona vizuri kupata hii KAKAKUONA mwaka huu. Nashukuru sana. Inaomba huu mdudu tusimuue, aende kamali asili. Kwa hapa tunaomba serikali ituone sisi jiji la Makang'wa, alete ushuhuda wa kusema kwamba sisi kimila tunajua, tukiona kama hii sheria kama hizi, leta kondoo au tununue kondoo, tumuue kondoo kimila.
Kwa huyu KAKAKUONA, naomba tabiri masuala ya mvua kwa mwaka ujao, kwa sababu huku kijijini asilimia kubwa sisi tunategemea mvua. Ni hivyo, naomba tu tutabirie mvua nzuri ili sisi kama vijana tupambane, tulime, tupate mazao ya kutosha.
Sisi ni ombi yetu, tumekuwa mzee, hatuna chochote. Mwaka huu tupata chochote, chakula chenyewe bei ngumu. Naomba serikali, hivi nyama tamtunza, mje mchukue, msiadie nguo na kondoo, pesa ndogo.
Aroni Lucas ni mkazi wa Makamwa, ndiye aliyemkamata mnyama huyu, anasimulia ilivyokuwa.
Nilikuwa na safari zangu natoka maeneo, nikakuta watu wamejaa kidogo sehemu fulani. Nikasema dogo, hebu funga breki, tukiwa na pikipiki hapa, mbona tumejaa? Akasema hawa napiga ndege. Nikasema hapana, hapa kuna issue, kuna mnyama mmoja hapa anatusumbua. Kigogo anaitwa Sanzavuma, lakini Kiswahili wanaitwa chatu. Tukashuka, kasema watu mbona mna marungu manini manyengo nani, mnashindwaje kumuua huyu? Nikasema kuna mwenye mkuki hapa. Wakasema ndio. Wakanipa ule mkuki, nikamulika kisimu changu hiki, nikazunguka hivi ambapo alikuwa amejificha yule mnyama. Kuzunguka hivi nimchome mkuki, akakurupuka. Nikaanza kufukuza umbali hapa, labda paka kwenye barabara hii inayotoka Mloa mpaka Makulu. Nikaenda kumkamata. Kasema huyu sio wa kuua jamani, huyu ni mnyama kama binadamu mwenzetu. Hafu huyu mnyama kuonekana ni mgumu.
Kuonekana kwa mnyama KAKAKUONA kunaashiria nini? Chifu Tupa wa Makamwa anaeleza.
Huyu mnyama anaweza akapita hapa na usimuone. Huyu mnyama anaweza kawa unaishi naye jirani hapa na usimuone. Na anakuwa na miujiza mingi. Anaweza akafuata nyayo zake, akifika hapa anaweza usione nyayo zake, lakini ukienda mbele tena unazikuta. Kwa hiyo huyu ni mnyama wa maajabu. Sisi kwetu tunaona ni baraka. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mara ya kwanza alivyokuja tulimpokea na akaonyesha ishara njema. Na sasa hivi tunatarajia matokeo mazuri tena kutoka kwake kwa mila tutakayomfanyia kesho. Tunatafuta kondoo mweusi tumfanyie mila kesho. Tukimwekea mtama tunatarajia tuambie, je, mwakani tutapata mavuno? Sawa. Tukimwekea maji tunataka tuonyeshe, je, mwakani tutapata mvua ya kutosha? Na mara nyingi anaenda kwenye maji na anajikung'uta. Akijikung'uta anatoka yeye mwenyewe maji kutoka kwenye sehemu zake za matamvua yale ya mbavuni humo. Maji yanatoka. Kwa hiyo tunasema ishara zile huwa zinatuashiria kwamba tunatarajia nini katika miaka ya mavuno ijayo.
Mnyama huyu wa ajabu ana uwezo wa kujiviringisha kama mpira, hasa anapokuwa hatarini. Mgongo wake umefunikwa na magamba makubwa na magumu. Aprili 8, Chifu Tupa atamkabidhi kwa mamlaka ya maliasili na utalii. Mindi Josefu, Dodoma TV.